Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. It's another new day ambayo Mungu ametupatia. Ni mimi wako tena Pastor Peter Chege, and as I promised ni kwamba nitakuwa nikikuletea neno la Mungu consistently, maana kuna watu wengi sana ambao wanatufuatilia and they are telling me, "Pastor, I'm being encouraged na nimebarikiwa na jumbe zako, nimebarikiwa na maombi." So because this is a mandate ambayo Mungu ametupatia, we can only be faithful kufanya mapenzi na makusudi ya Bwana. So wherever you are, I want to welcome you again even as we share the word of God. Na leo nataka to conclude on a message I have been building on the aspects that make a Christian or a believer strong. Nikasema one is identifying the true God. Number two, tukasema ya kwamba is having a teaching priest. And today nataka tuongelee ya tatu ambayo tulikuwa tumetaja about the word of God, the law. Na hapo ndipo tutakuwa tukiongea today neno la Mungu, the aspect of knowing and having the word of God. And today I want us to read in the book of Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Tuone some few principles there about the word of God in the name of Jesus. Let us read Joshua chapter 1 from verse 1 kuendelea through to around verse 9. Bible inasema, "Now after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke unto Joshua the son of Nun, Moses' minister, saying, Moses my servant is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, you and all these people, unto the land which I do give to them, even to the children of Israel. Every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said unto Moses. From the wilderness and this Lebanon, even unto the great river, the river Euphrates, all the land of the Hittites, and unto the great sea, toward the going down of the sun, shall be your coast. There shall not any man be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not fail you nor forsake you. Be strong and of good courage, for unto these people shall you define for an inheritance the land which I swore unto their fathers to give them. Only be thou strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Turn not from it to the right hand or to the left, that you may prosper whithersoever you go. This book of the law shall not be depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may observe to do according to all that is written therein. For then you shall make your way prosperous, and then you shall have good success. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord your God is with you wheresoever you go." May God bless his word in Jesus' name. Tunaongea about the law, the word of God. Now let us look at some of the things ambazo Joshua aliambiwa na Mungu na ambazo zilimsaidia kusucceed. Na Bible inasema ya kwamba Mungu akamwambia, "Be thou strong and courageous." Na that is the foundation ambayo tumekuwa tukiangalia about becoming strong as a believer. Wakati unamjua Mungu wa kweli na ni nani ambaye anaongea na wewe, Wakati ambapo umeidentify the man ambaye Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako, and wakati ambapo umeficha neno la Mungu ndani ya moyo wako, nothing can stand against you. When Jesus came out of the wilderness after fasting 40 days, the Bible says alikutana shetani, alienda kumlaki. Na this is what the word of God says, ya kwamba shetani alimwambia imeandikwa, and Jesus could say it is written. So the devil, kama vile nilisema jana about prayer, the devil pia anaogopa mtu ambaye anajua neno. The moment you have the word of God, itakusaidia kucounter attack ama kucounter every negativity, every negative thought, every negative pronunciation. Utasimama kupitia kwa neno la Mungu kudenounce kile ambacho kimesemwa. Inaweza kuwa ya kwamba unaambiwa na daktari ama na ripoti za watu ya kwamba you are sick. Kile kitakusaidia ni kwenda kwa Biblia na kujua mstari unaosema ya kwamba by the stripes of Jesus we were healed. So it's a matter of receiving and confessing that you are healed. If unapitia hali za poverty, it is a matter of knowing the word of God ambayo inasema ya kwamba that Jesus became poor that we may be rich. Aliangikwa msalabani ili abebe laana zetu. So if you are walking under any curse, it is a matter of confessing the word of God na kusema ya kwamba mimi sijalaaniwa, mimi ni mbarikiwa. You counter. Ni kweli laana zipo, ni kweli uganga na urogi uko, but we counter by the words that we speak and by faith and prayer. So Joshua, the Bible says Mungu akamuongelesha. And wakati Mungu anamuongelesha Joshua, kuna majukumu ambayo Mungu anataka kumpatia yaliyokuwa mbele yake makubwa sana. And for your information, Biblia inasema hivi that Joshua by this time he had been beleft by the man of God, his mentor. Joshua sasa hana mtu wa kuangalia, amebaki ni yeye na Mungu. Na Mungu akajua ya kwamba Joshua, hili jambo na jukumu ninalokupatia, you cannot make it without the word. So Mungu akaenda akamwambia kile ulifundishwa na the man of God, your predecessor, ukitilie maanani, ukiweke kwa moyo wako, kisiondoke katika ndani ya moyo wako, ili you prosper in everything that you do, ili you succeed, your ways ziwe successful. Lazima ukumbuke kile ambacho uliambiwa na Musa. So the man of God Joshua, kuna mambo aliyokuwa already amefundishwa. There was a foundation through his priest, the man of God Moses. Lakini kwa sasa, kwa sababu ameondoka, akabaki na platform ajui atafanya nini. And God spoke to Joshua, akamwambia, sikiza, Moses my servant is dead. Now therefore arise and go over this Jordan. Kwa hivyo take jukumu la sasa kuvuka kutoka hali ya kukaa jangwani, sasa vuka Yorodani, ongoza watu wa Israeli, ongoza watu wangu, wapeleke katika nchi niliyowaahidi. Moses hakuweza kufika Canaan. He died on Mount Pisgah overlooking Jordan, akakufia huko. We don't know, Bible inasema maiti yake haikuonekana because God buried him. But for Joshua now ana take over from the man of God, na anaambiwa ya kwamba ili uwe successful, heed to what Moses told you. That is the word that he taught you. Number two, Mungu akamwambia kwamba that every place that the sole of your foot shall tread upon, that I have given unto you, as I said unto Moses. Kuna neno already Mungu alikuwa amemwambia Musa, kila mahali mtakanyanga mutapossess. This is the word of God. It's a principle ambayo nimeiongea nikipitia huku na kule, but let me speak it in a few. Niongee kwa dakika kidogo tu, niseme ya kwamba one way ya kupossess the land, it is knowing this Joshua principle, the principle of treading. Kila mahala ambapo mguu wako utakanyanga unamiliki. Na niseme hivi, The dark world wanajua hiki. That is why pia wanaenda wakichukua mchanga chini ya nyayo za watu ili waende waitupe ama wakufunge miguu isiweze kwenda kumiliki nchi. But I want to tell you in the name of Jesus, wherever you are, tembea katika jina la Yesu Kristo umiliki nchi. Joshua akaambiwa kila mahala ambapo mtakanyanga nimewapatia. So it was not just a matter of kwenda na kustep. It was a matter tunakanyanga tukisema we possess. So this is the word of God. Na neno la Mungu liko na a lot of principles ambazo zinatusaidia ku make it in life. We cannot make it in life without the word of God. Vile ambavyo hatuwezi kuishi bila chakula na maji physically, the same spiritually, we cannot make it without the word of God. The word of God is our bread. The word of God ndio inatupatia nguvu ya kiroho ya kufanya mambo. And today, as I teach you this principle, ni vyema embrace this principle. Umegandamizwa sana na warogi wa eneo la kwenu. Toka nje sasa, carry the grace of God and the courage. Walk around. Tengeneza area hiyo kwa kusema kwa kinywa chako na kukanyanga kwa miguu yako, na useme ya kwamba nabadilisha kila hali ambayo imenikalia. Sitasuiliwa, sitakataliwa hapa. Tumeongea about the spirit of rejection. One way of countering rejection ya maeneo, kwa sababu nilisema mchanga unaweza kataa watu, hewa inaweza kataa watu. Kuna watu ukikanyanga tu nje ya kwenu, mchanga wa kule unaenda unapata umekataliwa. Unaingia maeneo, pepo zote zinainuka kukuharass. It happened with the prodigal son. Alipotoka katika maeneo ya nyumbani akaenda nchi ya ng'ambo, harassment started. Maraya, makahaba wakamharass, wakakula vitu zake zote, akabaki bila chochote. The next thing ni kazi ya kulisha nguruwe ambayo ilikuwa an abomination to a Jew. Hangeweza kukubalika kwa kazi nyingine, anapewa ile ambayo hata moyo wake haupendi. Na Biblia inasema akatamani hata kula makombo yaliyokuwa yanakuliwa na nguruwe because of being harassed in a foreign land. Unanisikiza? Uko pale, uko nchi ambayo unajua sio nchi mahara ulizaliwa. It's not your native nation. Wherever you are, hata kama ni the city ambayo unaishi, kama sasa wale tulitoka ushago tukaja huko Nairobi. It is not easy to stay in Nairobi. There are demons ambazo ni mzee kuliko your ancestors. They have a history, they have roots in the land, in the cities. Ukisoma Ezekiel kuna mahali inasema wazee 25, 24 men, 24 elders waliokuwa wanakaa katika marango wanasema ya kwamba hii nchi hivi ndivyo kutakavyoenda, hakutajengwa, hakutafanywa. There are those voices that speak in the land. In every eneo, kile kinatusaidia ni kutumia the Joshua principle and the word of God. Speak, tread upon that land. Miliki katika jina la Yesu Kristo. Amka ukiweza, zunguka, omba, nena kile ambacho Mungu unataka kuona Mungu akitenda. I taught you about the power of prayer in my video yesterday. I spoke about the power of prayer. So maombi yetu sasa yawe maombi ambayo yako active. Take decisive actions in the name of Jesus, deliberate actions ya kwamba hapa nipo, sitagandamizwa, sitakaliwa na mashaitani na mapepo. I will arise and do something. Na Mungu akampatia Joshua upana wa nchi. Ni kutoka wapi? The wilderness and this Lebanon, even to the great river. Na Mungu akamwambia Joshua, na hii ndio ilifanya Joshua aweze kuongoza wana Israeli. Verse 5, there shall not any man be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not fail you nor forsake you. Mungu hatakuacha na hatakuachilia. That is the word of God that I want to speak to you this day.
Hakuna siku Mungu atakuacha. Sisi ndio tunaondokanga, sisi ndio tunachoka, tunafika mahali ambapo tunaona Mungu ni kama yu mbali. But God will never leave us. He will never forsake us. And especially when we carry the word of God. Wakati Mungu anaona ya kwamba unatembea na neno lake, mambo yataenda yakiwa sawa, kwa sababu he knows now ya kwamba mtoto wangu anajua kile nimemwambia. Tunajuanga watoto wamekomaa, hata wale tumezaa. Wakati ambapo unamwambia kitu na unaona anatii na anatenda, unajua mtoto ameanza kuelewa mambo. The same with our God. Wakati ambapo anatupatia instructions na anaona tunazifuata, inatusaidia na inamfanya Mungu kujua ya kwamba nao huyu unaweza muaminia 1 2 3. Anza kupossess the land kwa kukiri neno la Bwana. Na Mungu akamwambia Joshua, hakuna mtu atakayeweza kusimama kinyume na wewe. Kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa na wewe. Na hivyo ndivyo ambavyo Yesu Kristo alituambia, ninaenda na nikienda ninawaachia Roho Mtakatifu atakayewafundisha mambo yote yajayo na atakayewakumbusha yale mambo niliyowaambia. Hivyo ndivyo aliwaambia wanafunzi wake. We have a helper, the Spirit of God, ambaye anatusaidia kukumbuka kile Mungu ametuambia, na pia anatufundisha yajayo, anatufunulia njia za Mungu, anatuambia vile Mungu anataka tukae katika jina la Yesu Kristo. So my dear brother, my dear sister, know the word of God. What does the Bible say about you? What does the Bible say about your situation? Because the Bible has all the answers to everything we go through. Katika jina la Yesu Kristo. So Mungu akamuhimiza Joshua akamwambia, be strong and of good courage. For unto these people you shall divide for an inheritance the land which I swore unto their fathers to give them. Joshua ndiye alikuwa awaongoze waingie katika milki yao. Na natangaza katika jina la Yesu Kristo, it is time ya kuingia katika milki yako. Mwaka huu tuingie katika milki zetu. Get into your possession. Ingia kule Mungu ameamua ya kwamba amekupatia. Possess the land in the name of Jesus. It is time to possess the land. Na niseme hivi, there is no vacant place. Hakuna nafasi hautapata kuna mtu. Hakuna nafasi utapata hakuna shaitani. It is taking by force. The Bible says the kingdom of God suffereth violence, and the violent take it by force. Kile unahitaji pigania ukipate katika jina la Yesu Kristo. Tuliongea about Elijah, who was a man like us. But Elijah was a man full of fire. Elijah hungeenda na kitu yake, Elijah hungemdhihaki, Elijah hungemchezea. He was a man full of fire. Akisema moto ushuke, moto ulikuwa unashuka. Na wapendwa, tumeishi kuwa waoga siku nyingi. Be strong in the name of Jesus. That is what the word of God is saying. Be strong and courageous. Sometimes face that situation head on. Take the bull by its horns. In the name of Jesus, launch out. Wacha kukaa pale ukisema nitafanya, nitafanya, nitatenda. Go out, launch out, go do something. Uone vile Mungu atatembea na wewe. Tuliongea about the four lepers. Waliona ya kwamba tukikaa hapa tutakufa. They launched out and they risked. Walipochukua risk, God was with them. Na hivyo ndivyo tumeahidiwa na neno la Mungu ya kwamba Mungu atakuwa nasi. Now, verse 8 and verse 9 inaongelea about now the word of God, keeping the word of God in your mouth. Tumeongea sana. Neno la Mungu linaweza kaji kwa kinywa chako. Si kama mahindi, si kama maembe, si kama coconut, ate utaiweka hapo utafune alafu usiage au umeze. That's just a literal meaning. Kuweka neno kwa kinywa. The Bible inasema hivi, uliweke uwe unaliongea. You be speaking the word of God. That is how you can only keep the word of God in your mouth. Njia ingine haitakusaidia. It is keeping. Kwa hivyo kabla neno litoke Kwa kinywa chako. The Bible says, out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Kwa hivyo kama hujaficha neno ndani ya moyo wako, you cannot have the word in your mouth. Niweke neno kwa moyo, then you start speaking it. Uanze kuliongea katika jina la Yesu Kristo. And I believe God atatusaidia katika jina la Yesu Kristo tujue jinsi ya kuweka neno ndani ya mioyo yetu na kulinena katika jina la Yesu Kristo. So Mungu akamwambia, the book of the law, this book of the law shall not depart out of your mouth. Number two, you shall meditate therein day and night. Another way of keeping the word of God in your heart is meditating. Unasoma neno, unakaa dakika kiasi, unalianza kulinena ndani ya moyo wako. Unaanza kuangalia mambo sasa na macho ya kiroho, macho ya ndani. Bwana Yesu, meditating is like churning, ile ambayo mbuzi na ng'ombe hufanya. Kwa Kikuyu tunasema guthagumia. Yaani unakaa pale chini, you start digesting slowly by slowly, getting revelations, getting principles, concepts of the word of God. Pole pole unakaa na neno, unakuwa rafiki wa neno, unalirudia, unalirudia, unalirudia mpaka lina stick ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. And I believe Mungu atatusaidia kuwa watu ambao wana meditate the word of God day and night. Hivyo ndivyo Bible inasema, day and night. So no, ni majira yote, day and night kumaanisha kila wakati, iwe ni usiku ukienda kulala, have the word of God, meditate on it katika jina la Yesu Kristo. Na Bible inasema ya kwamba that you may observe to do according to all that is written therein. Na kulisoma, huwezi jua kile kimeandikwa usiposoma. And I usually say, kuna kitu ambacho nimesikia kikiongelewa sana na some professors kwamba if you want to hide the knowledge from an African, hide it in books. What a pity. Ati ukitaka kuficha kitu kutokana kwa Waafrika uifiche kwa vitabu, kwa sababu Africans tunasemekana hatusomi. Can we prove this to be a lie by reading the word of God? Reading books ambazo zitatusaidia kukua kiroho, kujenga imani yetu. Let us be people ambao watasoma. The moment umesoma unaanza kuweka neno ndani yako. So read the Bible, read the word of God consistently. Be afraid of the word of God katika jina la Yesu Kristo. And the Bible says, for then you shall make your way prosperous, and then you shall have good success. Those are the results of having the word of God. Prosperous, you will prosper in all your ways, and you'll be successful in all your ways and in everything that you do. Katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema mstari wa 9 ambapo tumemalizia ya kwamba have I not commanded you, be strong and of good courage, be not afraid. Na kutoka hapo ukishaweka neno la Mungu, kulisoma, kumeditate, kuliongea, usiogope. Hii ndio ilisaidia the apostles of Jesus Christ. Wanaambiwa msihubiri kupitia kwa hili jina la huyu mtu mnasema amefufuka, hatutaki. The next thing they are doing it more. Wanachukuliwa, wanapigwa viboko, wanakuwa flogged, wanakuwa dragged into courts, lakini from there wako katika kanisa wakisifu Bwana, wakiongea neno, wakibreak mkate pamoja. They were so bold because they had the word of God, the promises of Christ in them, and now over that all, the Spirit of God was upon them. Bwana Yesu asifiwe. For the Lord your God who is with you wheresoever you go. Na kila mahala uendako utakuwa na Mungu, Mungu atakuwa na wewe. Kwa hivyo usiogope na usiaibishwe na chochote, kiri neno la Bwana. Even in that situation ambayo unaona ya kwamba things are not changing, know the word of God in the name of Jesus. Shalom. Mungu awe nawe. Mungu akubariki. The Bible says that God is our peace.
He is the Prince of Peace. Kama huna amani, jua ya kwamba ni katika neno linasema ya kwamba Mungu unayemwamini, he is Jehovah Shalom, the Lord our peace. Kama unaishi maisha ya dhambi, God is our righteousness. Kwa hivyo wewe mwenyewe na nguvu zako huwezi jiokoa, huwezi kuwa mtakatifu. Chukua Mungu, weka ndani ya maisha yako. You have righteousness. Kuna watu wanasema sasa sitaki kuokoka, ni mjaribu Mungu. Huwezi jiokoa na huwezi jidumisha kwa wokovu. It is a matter of surrendering to God. Kwa hivyo ninakuita ndugu yangu, dada yangu, submit to God, give everything to God. Katika jina la Yesu Kristo, uone vile ambavyo atatembea na wewe. He was with Joshua, he will be with you. Na hivyo ndivyo anasema, sitakuacha. I will never leave you, neither forsake you. Mungu hata kutema. God will never spit you out of his mouth. You are his. Na wewe ni wa maana sana, wewe ni wa muhimu. Know the word of God. Tembea na neno uone likifanya kazi katika jina la Yesu Kristo. And I believe God is going to be with you. Ni mimi wako Pastor Chege Peter. Ingia kwa mtandao YouTube, subscribe, follow me kwa Twitter, follow me kwa Facebook na WhatsApp. Mara tena, my number is 0724 89 45 17. Ukiwa nje ya Kenya unaanza na code ya 2 plus 254, unaondoa 0, kwa hivyo unaweka 724894517 plus 254 724 894517. You can WhatsApp me, tutawasiliana. And in case you want kunifikia tuombe pamoja, maybe maombi, for counseling, for any advice, spiritual guidance, you can reach me through that number in the name of Jesus Christ. If you want to support my ministry, you can also reach me through that number in the name of Jesus. Na naamini ya kwamba unabarikiwa na jumbe ambazo nakuletea. Before nianze mambo mengine, I want to concentrate on the word of God because this is what I was called for. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki in Jesus' mighty name. And I want us to pray as we conclude. Father, in the mighty name of Jesus, thank you because you have been God in us, O Jehovah Father. Asante hata kwa sababu ya neno la siku ya leo, maana umetuhimiza Bwana. Ulimwambia Joshua ya kwamba after Moses is dead, you are going to go with him. Hili niyo neno la ahadi ambalo ulimwambia Joshua, nasi ulituambia hautatuacha yatima, according to your word in John chapter 14 verse 18. Mungu, hautatuacha kama watoto wasio na wenyewe, bali utaja kwetu. How I pray, visit your people, O God. Tujie Mungu wa mbinguni kwa ujio wako, tupe nguvu za kuimarika katika rohoni na kusimama kindete Bwana, kutetea mali na haki zetu katika jina la Yesu. Mwaka huu tunatangaza ya kwamba tutasimama like Joshua and we will possess the land. Joshua ndiye alicause Israel to go into the land of Canaan and possess. Ukamwambia awe na ujasiri Bwana wa mbinguni na asiaibike, O Jehovah Father. Na hivyo ndivyo ninavyotangaza au Jehovah today ya kwamba hatutakuwa na unyonge na udhaifu na kuogopa. Tunakatana na roho wa timidity and we get, O Jehovah, the spirit of boldness, the spirit of courage, the spirit of sound mind. Tutafanya mambo Bwana wa mbinguni ambao hatujaifanya katika jina la Yesu Kristo. Tuambia, they that know their God shall be strong and do exploits. Huu ndio wakati tunakiri hilo neno kwa sababu tunakujua. We take that word of God in Jesus' name. We hide the word of God in our spirit, in our heart, and we will confess with our mouth. Oh Jehovah, the word of God, we will speak it out.
Katika jina la Yesu Kristo, to the honor and the glory of your name. How, O God Almighty, I bless your people and declare the blessings of God upon them. Remember your people, O God, cover them in Jesus' mighty name. Have a way in their lives, in their business, in their homes, and let them, O God, enjoy good health in the name of Jesus. I bless your people in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Shalom. Kuwa na wakati mwema katika jina la Yesu Kristo. Bye bye. May God bless you for now. Tutaendelea katika jina la Yesu. Amen. Shalom. God bless you.